Hapa ni nyumbani kwa kina Awele. Mama ana majonzi mazito sana. Ni wiki sasa imepita, hajamtia mwanaye usoni. Hana uhakika kama yupo salama au tayari wameshammaliza. Awele anajaribu kumtia mama yake moyo na kumwambia ana uhakika dada yake yupo sehemu salama na hakuna lolote baya litakalomkuta. Akamwambia hata hivyo mama, nipo karibu sana kumpata muuaji, ninakaribia kumpata aliyemuua Keira. Mama akamuuliza kweli? Awele akajibu ndiyo, kuna mwanafunzi alikuja kwangu na kuniambia anamfahamu muuaji na alimuona, ila akaogopa kusema mbele ya polisi. Hivyo kesho akirudi shuleni ataupata ukweli wote kuhusu kifo cha Keira na dada yake Lucy atakuwa huru. Sasa leo ndo siku ambayo Awele anaamini ataupata ukweli kuhusu kifo cha Keira. Lakini ajabu ni kwamba anafika shuleni anakuta kumepoa ile kinoma, nyuso za wanafunzi zikiwa zimejaa huzuni na kutokuamini kilichotokea. Awele akawa anajiuliza kwani kuna nini leo jamani? Ikabidi amuulize Cynthia nini kinaendelea. Akajibiwa ni Liam. Liam amefariki. Inasemekana kuna mtu alimuua wakati anatoka kanisani. Awele hakutaka kuamini anayoyasikia. Akaenda kaa pembeni akalia kishenzi. Akalia kwa machungu mazito ile kinoma yani. Liam ndo mtu pekee ambaye alisema kamuona muuaji na sasa amefariki na kauawa na mtu. Kwa hiyo kazi yake ya kumtafuta muuaji bado ni ngumu ile kinoma yani. Na inaonekana huyo muuaji yupo makini sana na kazi yake. Cynthia akamfuata akawa anamtia moyo. Ila Awele analia tu anasema ni makosa yangu, amekufa kwa ajili yangu, alitaka kuniambia ukweli mimi. Cynthia anamwambia sio makosa yake, nilikuwa karibu kuupata ukweli, nilikuwa karibu kabisa kumjua muuaji. Baadaye akaja huko kwa Miss Kamso akamwambia Liam hajauliwa na mtu baki wa nje, mtu aliyemuua Keira ndiye mtu huyo huyo aliyemuua Liam. Alitaka kuniambia ukweli kuhusu muuaji, lakini baada ya hapo akauawa. Madam akamuuliza kwa nini unafuatilia yasiyo kuhusu? Madam nisikilize, sikuja hapa kusoma mimi, sawa eh? Nipo hapa kumtafuta muuaji akatumikie kifungo chake na dada yangu awe huru. Miss Kamso akamjibu hii kesi ilishafungwa Awele, na dada yako ndiyo muhusika wa mauaji. Lucy hajaua yoyote yule, nina uhakika hawezi kufanya hivyo. Awele, najua unavyofeel, lakini Lucy ndiye muuaji. Acha ya nyuma yapite na uweke bidii kwenye masomo yako. Narudia tena madam, sikuja hapa kusoma, na kingine siwezi kuyaacha ya nyuma yapite yakiwa na makosa. Ninachojaribu kukwambia ni kwamba aliyemuua Keira ndiye mtu huyo huyo aliyemuua Liam. Mbona huelewi madam? Ila huyo Miss Kamso naye alikazia kuwa Lucy ndiye muuaji. Lazima tu ipo sababu, hawezi kuwa anakazia bila sababu yoyote ile. Awele akaona huyo anielewi. Madam, unajua nini? Nilikuja kwako unipe msaada, lakini na wewe unasema dada yangu ndiye muuaji. Sasa nisikilize, nitahakikisha nampata muuaji na atakwenda kuteseka kwa makosa yake aliyoyafanya. Akaondoka kwa hasira, hapa hakuna msaada mzee. Hii ni recap ya What Happened to Keira kipande cha pili. Kama hukuona kipande cha nyuma, rudi kwenye channel kisha nenda sehemu ya playlist, nimekupangia hapo full recap. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Cley Mswahili. Sasa unakumbuka yule mama mfanya usafi aliyesema kamuona Prince akimfuata Keira pale juu? Hapa tunarudishwa nyuma kuona hali halisi. Alipofika pale alipo Keira, Miss Kamso pia alikuja na Keira aliongea kwa dharau ile kinoma yani. Wow, penzi lenu la moto sana. Kumbe Miss Kamso na Prince ni wapenzi, lakini kwa siri sana. Yani mtu na mwalimu wake ndo hivyo tena. Na hii siri mtu pekee aliyekuwa anaijua ni Keira. Hapa Prince kaitwa na Miss Kamso, ana maongezi naye. Tena wanaitana kwa majina ya mahaba kabisa bila ya uoga wowote ule. Miss Kamso akamwambia dada yake na Lucy yupo hapa shuleni. Prince hilo analijua wala hakuogopa. Kumbe unajua, sasa mbona hukuniambia? Kwa sababu hakuna ulazima, hawezi kuupata ukweli. Lakini Miss Kamso ana hofu ile mbaya. Alimuona the way Awele ana hasira na machungu ya kumtafuta muuaji. Sasa Awele akawa anakumbuka ile siku Liam aliyotaka kumwambia ukweli, akaandika majina ya wote waliokuwa karibu na pale. Anataka kuhakikisha anampata muuaji mapema. Leo akiwa shuleni, Prince akamfuata Awele. Anampa onyo tu aache kumfuatilia. Kwa hiyo kweli wewe ndiye uliyemuua Keira na baadaye ukamuua Liam. Hili ni onyo tunakupa msichana mdogo, kaa mbali na mimi, usinifuatilie. Ni vizuri umejua, kwa sababu na kufuatilia muda sasa. Unahusika kwa uuzaji wa madawa ya kulevya hapa shuleni na nitakwenda kwa principal kuripoti. Unasubiri nini kwenda? Au nikupeleke peke yangu? Prince akaondoka. Awele akajiuliza, kwa hiyo haogopi? Nini kinampa kiburi? Baadaye Awele akamfuata Trisha. Nahitaji msaada wako. Mtu aliyemuua Keira ndo mtu huyo kamuua Liam. Naomba tusaidizane kumjua huyo mtu. Kwa nini unahisi naweza kukusaidia?
Lakini uliniambia nikihitaji msaada wowote ule nikwambie. Trisha akamcheka kwa dharau kishenzi. Nilikutumia unisaidie kutoka kwenye mateso ya anko wangu na unisaidie kurudisha uongozi wangu, na nimevipata vyote hivyo. Hatuwezi kuwa marafiki na wala sijali kuhusu kifo cha Keira au nani aliyemuua, anastahili kufa msaliti yule. Hii inauma sana isee. Awele nani atamsaidia? Lakini kwa nini Keira alimsaliti Trisha na walikuwa mabest friend ile kinoma yani? Ipo tu sababu, tutajua mbele. Leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Trisha na akapokea zawadi kutoka kwa wale watu wa delivery, na ajabu ni kwamba eti imetoka kwa Keira. Jojo akamuuliza huu umetoka wapi kwani? Ndo Trisha kumwambia hii ni zawadi nimeletewa kutoka kwa watu wa delivery. Trisha aliiweka kabla ya kifo chake na kusema tarehe ya leo iletwe shuleni. Keira alikuwa wakishua kutoa oda na kulipia mzigo ukae kwa muda wowote ule, zilikuwa sio shida zake kabisa. Sasa kwenye boksi kuna nini? Maana hii inatisha. Keira alishafariki tayari. Akatoa kiboksi kidogo kisha akakuta na karatasi yenye ujumbe ndani. Najua unashangaa mimi kukutumia huu ujumbe, lakini sababu ya mimi kukusaliti ni Prince. Baada ya wewe kuwa naye ulinitenga na muda mwingi ukautumia na Prince. Hata wazazi wangu siku waliopeana talaka nilipatwa na msongo wa mawazo sana. Nilihitaji ushauri kutoka kwa rafiki yangu kipenzi, lakini ulikuwa busy na Prince. Hata hivyo niliyoyafanya nilifanya kukulinda wewe kutoka kwa Prince. Alikuwa anakutumia tu, lakini alikuwa hakupendi hata kidogo. Yeye alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Miss Kamso. Nilikuwa mkali sana kwa Prince, ndipo nilipoamua kumuuliza kama anakupenda au anakuchezea tu. Aliniambia yeye anayempenda ni Miss Kamso. Ndipo hapo nikajua unastahili kukaa naye mbali. Sikukwambia ukweli, nilijua unampenda sana Prince na utaumia baada ya kusikia hayo. Na pia endapo ningekwambia basi ungeenda kuripoti na kazi ya Miss Kamso ingepotea. Na ile siku uliponipa siri zako nikakufuatilia mpaka guest house na kukupiga zile picha. Nikampa Prince ili iwe kigezo cha nyinyi kuachana, na nikampa onyo akae mbali na wewe asiendelee kukutumia. Da, kumbe Keira hakuwa na nia mbaya kabisa na Trisha. Trisha machozi tu muda huo yanamtoka. Kumbe Keira alifanya vile kumlinda na alikuwa rafiki wa kweli kwake. Akakuta mpaka vitu vyao vya urafiki walivyopeana siku nyingi nyuma, vyote Keira alivihifadhi maskini. Prince anakuja kutaka kurudisha ukaribu kwa Trisha, ila Trisha alishajua huyu ni nyoka, hivyo akaondoka bila kujibu lolote lile. Akaenda ka ile sehemu ambayo Keira alikuwepo siku ya mwisho, akalia kinoma. Awele akafika pale akashangaa kumkuta Trisha akiwa analia. Trisha naye akaona huu ndo wakati wake wa yeye kufunguka ukweli. Nilikudanganya Awele. Mara ya mwisho mimi kuonana na Keira ilikuwa ni hii sehemu. Ile siku alimshika na kutaka kumtupia chini, lakini hakuweza kufanya hivyo. Huyo ni rafiki yake kabisa. Akamwambia tu kwamba kila mtu alinionya kuhusu kuwa na wewe, na waliniambia ni chaguo la kijinga mimi kuchagua kuwa na urafiki na wewe. Ningejua mwanzo ningewasikiliza, na ilaani siku ambayo mimi na wewe tulikuwa marafiki. Trisha hakujua tu kwamba Keira alikuwa anamlinda kutoka kwa Prince ambaye alihitaji kumchezea tu na kumwacha Solemba. Trisha anaendelea kusema hakubahatika kumjua baba yake, ila watu walisema yeye ana sura kama ya baba yake. Mama yake alikuwa kaolewa na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni kama shetani, alimtesa na kumpiga kila siku mama yake. Siku moja mama yake alipigwa sana nusu ya kufa, ndipo hapo akachukua kisu na kumchoma huyo baba yake wa kambo na akafariki hapo hapo. Mama yake alichukua makosa yake na kwenda kufungwa jela kwa sababu yake. Ndipo alipoanza kuishi kwa shangazi yake, ambapo huko haaminiki kabisa, wote wanamuona mbaya tu. Niliogopa kusema, lakini nilikuwa hapa na Keira, kwani endapo ningesema shangazi yangu asingenielewa. Angesema tu mimi ndiye muuaji kwa sababu haniamini kabisa. Ni kweli nilikuwa hapa na nilimtisha Keira, lakini sikumuua mimi. Awele akamwambia, naelewa wewe hujamuua, lakini dada yako alikuwa eneo la tukio. Ndiyo, lakini hawezi kumuua yeyote yule. Basi tusaidizane kumtafuta muuaji. Hili ndilo jambo jema ambalo ninaweza nikamfanyia rafiki yangu Keira. Trisha kwa moyo mkunjufu kabisa kakubali kumsaidia Awele. Unajua kuna mengi watu wanayoyapitia, lakini wameyahifadhi vifuani mwao na kuchagua tabasamu kuchanua katika nyuso zao, lakini moyoni mwao wanavuja damu. Wakiwa bado wapo pale wanaliwazana, kuna kidude kidogo alikiona, na Trisha akasema hichi ni kutoka kwenye kiatu cha Julia. Lakini Julia aliniambia hakuwa hapa siku ya tukio. Hapana, kadanganya. Alikuwa hapa na Keira. Unajua Liam alipotaka kuniambia ukweli, Julia aligeuka. Alafu pia anadanganya. Basi Julia kuna kitu anakijua. Wakaja kumbananisha wakiwa wawili. Akagoma kuongea ukweli, ila akaja kukubali tu. Anasema ni kweli nilikuwa pale na tuliongea kikawaida tu. Wow.
Hayo maongezi yenu yalihusu nini hasa? Julia akawa anakumbuka kweli siku ya tukio alienda pale, lakini hajawaambia, hizi ni kumbukumbu zake peke yake. Julia siku zote anapenda madaraka na alikwenda kwa Keira kutaka wawe na uongozi sawa kama aliyokuwa nao yeye na Trisha, na Keira hakukubali kabisa na kumwambia hawezi kujifananisha na Trisha, sio wa level za Trisha kabisa. Julia naye akawa kama anafosi mambo na akatishia kutoa baadhi ya siri za Trisha kwa wanafunzi wengine, ila kama kawaida ya Keira huwa anajua siri nyingi sana kuhusu wenzake na anazitumia kama silaha yake ya kujilinda. Julia, umesahau kuwa wewe unaigiza maisha ya kwamba unatoka familia ya kitajiri, au unahisi sijui unatoka familia ya kawaida kabisa na baba yako anafanya kazi ngumu kuhakikisha mnapata chakula. Unataka kutoa siri za Trisha, sawa, nenda, lakini za kwako ni nyingi mara mbili ya siri za Trisha. Keira alipotaka kutoka, Julia akamvuta. Ndo pale kile kidude cha kwenye kiatu kikaanguka, akamvuta na kumbananisha pale pembeni. Alikuwa kazama sana kwenye kumbukumbu zake. Wakamuuliza, wewe hujatusikia tuliokuuliza au maongezi yenu yalihusu nini hasa? Kuhusu wewe Trisha. Aliniambia nisiongee kuhusu wewe na nilitaka kutoa siri zako, akanionya nisizitoe kwa mtu yeyote yule. Awele akamwambia, kama maongezi yenu yalikuwa simple kama hivyo, mbona hukuambia afisa wa polisi? Julia alipoona maswali yamekuwa mengi akajichenga akisema maongezi yake yalikuwa ni hayo peke yake, ila Awele hajakubali kuamini kirahisi hivyo. Lakini kwa upande mwingine Trisha akamwambia siku ambayo Lucy alipelekwa kituo cha polisi, anti yangu alimuuliza maswali na alisema alikuwa na yule Nelly eneo la tukio. Aliwaambia hivyo ili waamini kweli hakuua. Walimuita Nelly kwa maswali, lakini huwezi amini, Nelly alimkana kabisa Lucy. Wale walikuwa marafiki, ni lazima walikuwa pamoja, na angesema walikuwa pamoja basi Lucy angebaki free, kwani ingejulikana hana hatia. Swali linakuja, kwa nini Nelly aligoma kuwa hakuona Lucy eneo la tukio? Pengine yeye kuna kitu anakijua zaidi kuhusu kifo cha Keira, na ndiyo maana akadanganya hakuwa na Lucy eneo la tukio. Hawakuchelewa, moja kwa moja wakamnyokea Nelly, wakambananisha kwa maswali huku amevaa sura za kazi. Hakuna kucheka mzee. Ila Nelly ambaye siku zote huwaga ni mpole, leo alikuwa mkali sana na kusema hajui lolote lile kuhusu kifo cha Keira, na siku hiyo hakuwa eneo la tukio kabisa, hivyo wamuache wasiendelee kumsumbua. Trisha mwenyewe akashangaa, mbona amekuwa mkali sana baada ya kuulizwa hivi. Sasa ukisikia haijaisha mpaka iishe, ndo hii sasa. Awele hajakubali kabisa, akawa anamfuatilia taratibu. Huyu lazima kuna kitu anajua tu. Kafuatilia vya kutosha, alichokiona mwenyewe hajaamini macho yake. Wakati tunaendelea na hii recap, ningependa kukuambia haya. Kama unajali usafi wa kinywa na meno yako, watafute Meno Safi. Wenyewe watahakikisha meno yako yanakuwa katika afya bora, na huduma zao ni pamoja na kung'oa meno, kujaza kama jino lako limechimbika, kung'arisha meno yako, kupanga meno yako, kutibu jino linalouma bila kuling'oa kabisa. Pia watakufanyia veneering kuboresha mwonekano wa meno yako. Pia watakupa ushauri kuhusu afya ya kinywa na meno yako. Hospitali ipo Mbezi Magufuli. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na daktari kupitia namba za simu 0627 34 01 08 au tembelea kurasa zao za Facebook na Instagram @MenoSafiTZ. Unasubiri nini sasa? Acha kumaliza meno yako kwa kuyang'oa. Nenda ukapate tiba ya kudumu, na pia nenda kaboreshe mwonekano wa kinywa na meno yako. Nelly na Jojo. Kumbe hawa ni mtu na mpenzi wake bana, na wote ni mademu mzee. Hapa Jojo anafosi mambo, ila Nelly anamzuia na kumwambia bado wapo kwenye maeneo ya shuleni, watu wakija kujua itakuwa kesi mbaya sana. Siku inayofuatia wameshajua udhaifu wake, hivyo wakamwambia usipoongea ukweli basi kila mtu atajua tabia zako, na hata baba yako ambaye ni pasta atazipata hizi taarifa. Kitoto cha pasta kimevurugwa mzee. Awele anamwambia kwa nini ulidanganya kuwa haukuwa na Lucy? Nelly akasema wangejua siri yake. Hiyo siku kweli walikuwa pamoja kama marafiki, lakini Nelly alikuwa anamwangalia Lucy kwa jicho la tamaa kinoma yani. Mpaka Lucy mwenyewe akashangaa, huyu vipi? Kapatwa na nini? Kwani mbona hizi tabia za ajabu? Lucy akawa anataka kuondoka, ndo hapo Nelly akasimama na kumpiga kiss. Lucy akamwambia embu acha ujinga bana, na yeye akasema anampenda sana Lucy toka kitambo tu anammezea mate. Lucy akamwambia hivi una akili wewe? Unakuwaje kama sio Mwafrika? Huku hatuna hayo mambo ya kishetani kabisa. Nitaigiza kama hili alikutokea, ila hii tabia naomba uachane nayo kabisa. Lucy akaondoka. Ndo hapo anamalizia story na kusema aliogopa kuambia polisi, kwani wangeuliza walikuwa wanafanya nini pamoja.
Ungewaambia tu ulikuwa na mambo mengine tofauti na ungemtetea rafiki yako. Unajua ni mateso kiasi gani anayopitia huko alipo sasa hivi kwa sababu ya wewe kutokusema ukweli na kuficha aibu yako. Wewe ni mbinafsi na msaliti sana, huna huruma hata kwa rafiki yako jamani. Wakawa wanatembea bado wakiwa wanajiuliza wataupataje ukweli. Akaja Prince anataka kurudisha ukaribu na Trisha, ila sasa Trisha anajua ukweli wote. Akamchana Prince makavu pale na kumwambia yeye na Miss Kamso walimuua Keira kuficha uchafu wao, lakini Prince anapinga hakumuua yeyote yule. Pale pale akaja Miss Kamso akawauliza nini kinaendelea, muulize bwanako. Afu akaondoka mzee. Madamu akawa na hofu kweli, mbona mambo yanaenda mrama na watu wote watakwenda kujua sasa. Vipi kama wakiunganisha na kifo cha Keira, watushtaki sisi ndio wauaji, lakini hatukumuua Keira. Stori ya kweli hii hapa. Ile siku ya tukio waliongea maongezi ya kawaida sana, huku Keira akiwa na kiburi, kwani alikuwa anajua siri zao wote. Baadaye wakaondoka tu bila kumdhuru kabisa Keira. Lakini Awele hawezi kuelewa, bado atahisi sisi ndio wauaji. Sitaki kufungwa kwa makosa ambayo siyajui jamani, wala kwa makosa ambayo sijahusika nayo. Da, kumbe Awele alikuwa pembeni anakula chabo tu pale, na aliyasikia yale yote na kujua hawa hawahusiki na mauaji ya Keira. Akarudi nyumbani analia tu peke yake maskini, kashindwa kumpata muuaji. Kila aliyemfuatilia akagundua kiundani na kuhakikisha mwenyewe hahusiki kwa mauaji. Mama akamtia moyo akamwambia asiwaze sana, amejaribu kwa kadiri ya uwezo wake. Huku alipo Lucy hali ni mbaya kwake na inaonekana kazima, sijui ndo kafariki au kazima kikawaida tu. Siku inayofuatia akawa anawaaga marafiki zake, akamwaga Cynthia na baada ya hapo akaja kumwaga na Trisha pia. Walikuwa wameshakuwa marafiki tayari, lakini yeye hakuja hapa kusoma, yeye kapangwa shule nyingine tofauti kabisa. Lengo lake ilikuwa ni aupate ukweli. Pale pale akaja Miss Kamso na kuomba dakika chache aongee na Awele. Miss Kamso akamwambia hajui lolote kuhusu kifo cha Keira wala hawakuhusika kabisa kuhusu mauaji ya Keira. Naelewa madam, hukuhusika kwa lolote lile. Lakini akiwa bado anaongea na Miss Kamso alikuwa akashika attendance ya wanafunzi na ilikuwa inaonyesha ile tarehe ya tukio ambayo Keira alifariki. Na kwenye ile attendance aliona Cynthia naye siku hiyo alikuwepo shuleni, na anakumbuka Cynthia alimwambia hiyo siku hakuja shuleni kabisa. Akamuuliza madam, siku Keira aliyofariki Cynthia alikuwepo shuleni? Madam akajibu ndiyo, alikuwepo, na ndio maana kwenye attendance inaonyesha hivyo. Awele alikuwa ameshakata tamaa kabisa, akaona ajaribu hii ya mwisho, akasimama kumnyokea yule mama mfanya usafi. Mama, naomba nikuulize swali. Ile siku Keira anafariki, Cynthia alikuwepo shuleni? Mama akasema ndiyo, tena siku hiyo nilimkuta pale juu, kama kuna kitu alikuwa anatafuta vile. Ndipo nilipomwambia nimewaona kina Bella na Prince wakiwa hapa juu, na ile siku alikuleta hapa aliniambia nisiongee kuwa yeye nimemuona, akidai tayari amekwambia, lakini ukweli ni kwamba alikuwepo shuleni na alikuwepo pia eneo la tukio. Hapo bila kupepesa macho, Cynthia ndiyo muuaji. Lakini kwa nini amuue Keira? Awele akawa anarudi kumtafuta Cynthia sasa amuulize mwenyewe. Kufika anakuta Cynthia tayari alishafariki, kajiua yani, akiwa kaacha ujumbe mzito sana kwa Awele. Ujumbe unasema hivi: tangu siku ya kwanza unakuja shuleni nilijua wewe na Lucy ni ndugu, na nikahakikisha hautonihisi mimi kwa lolote lile. Keira alimtesa sana dada yangu, na siku moja kumtuma sehemu ya hatari iliyopelekea dada yangu kufariki. Kutokana na utajiri wa kina Keira hakuhukumiwa kwa lolote lile. Mama yangu alikuja kufa kwa presha baada ya kusikia eti dada yangu amefariki. Baba yangu pia aliangukia kwenye ulevi, na siku moja alizidiwa sana na pombe na kufariki huko huko. Moyo wangu haukuwa na amani kabisa kumuona mtu aliyeleta matatizo katika familia yangu anaishi tena kwa kujitamba. Siku hiyo nilimfuata Keira na kumuonyesha picha ya dada yangu na kumwambia atalipa kwa yote. Ndipo nilipomkaba vyema na kumsukumia chini, akafariki hapo hapo. Na kuhusu Liam, yeye aliniona kweli nikifanya vile, nikahakikisha namuua kabla hajakwambia ukweli. Mimi ndiye mhusika wa mauaji. Kwa barua hii inatosha kumweka dada yako huru. Najutia kwa makosa yangu, hivyo pia ni bora niwafuate wazazi wangu walipo. Nisamee sana rafiki yangu Awele, na kwa heri. Da, inauma sana isee. Lakini baada ya haya, Lucy atakuwa huru kutoka kituo cha polisi. Lucy kweli alitoka huru, lakini tayari alishateseka sana kwa makosa ambayo hakuhusika.
Awele naye alipambana kwa uwezo wake kuhakikisha anaupata ukweli na alifanikisha hilo kwa 100% na kumweka dada yake huru. Hii movie inaisha kwa kusema Mrs. Johnson alifungwa kwa kuvunja sheria na kwa kutumia pesa na madaraka yake kupindisha sheria. Nelly, Prince, Bella na Jojo wenyewe walifukuzwa shule kwa makosa yao yale. Pia Miss Kamso alifukuzwa kazini kwa kosa la kutoka na mwanafunzi. Siku zote usichoke kupambania kile unachokiamini. Haijalishi kitakuwa na changamoto gani wala kitakuwa na gharama gani kwako. Ukiamini kesho kitakuwa na matokeo bora kwako. Na hapo ndo unakuwa mwisho mwa huu nyama unaitwa What Happened to Keira. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Niandikie maoni yako. Umeonaje huu nyama? Asante kwa kuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho mwa hii recap. Subscribe kisha gusa alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Cley Mswahili. Kama unajali usafi wa kinywa na meno yako, watafute Meno Safi. Wenyewe watahakikisha meno yako yanakuwa katika afya bora, na huduma zao ni pamoja na kung'oa meno, kujaza kama jino lako limechimbika, kung'arisha meno yako, kupanga meno yako, kutibu jino linalouma bila kuling'oa kabisa. Pia watakufanyia veneering kuboresha mwonekano wa meno yako. Pia watakupa ushauri kuhusu afya ya kinywa na meno yako. Hospitali ipo Mbezi Magufuli. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na daktari kupitia namba za simu 0627 34 01 08 au tembelea kurasa zao za Facebook na Instagram @MenoSafiTZ. Unasubiri nini sasa? Acha kumaliza meno yako kwa kuyang'oa. Nenda ukapate tiba ya kudumu, na pia nenda kaboreshe mwonekano wa kinywa na meno yako.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Cley kwa kazi yako ya ajabu.